Hospitali zote nchini, mama mjamzito ambaye ameshapatwa uchungu, ameshafika hospitalini, ana complication au hana complication, asisubirishwe kujiandikisha andikisha kabla hajaanza kupata huduma. Apelekwe kwanza kupata huduma. Ameshafika, hatoroki, mafaili yamkute kitandani, asisubirishwe mapokezi. Nimefurahishwa mama moja hapa amesema alikuja hana hata ndugu moja. Ndugu wa kwanza amewakuta madaktari na wamemhudumia, ndugu zake wamekuta tayari yuko na mtoto. Hicho ndicho Dr. Samia anachotaka. Mtanzania anapokwenda hospitalini akute ndugu yake yuko pale, ndugu zake wa kuzaliwa wa damu watamkuta akiwa ameshapata huduma. Kwa hiyo viongozi wa hospitali zote nchini, shusheni maelekezo kwa watu wenu wote wanaoshughulikia kuanzia mapokezi mpaka kwenye huduma ya mwisho. Najua madaktari ni professionals, hatutegemei jambo la tofauti. Huku kwingine huku tunajua wauguzi wetu ni professionals, hatutegemei mambo ya tofauti kwingine kote.
Huduma ni nzuri. Kwanza mimi nimekuja peke yangu. Nimefika hapo nimepokelewa, nimekutana na madokta wengine pale nje sana hivi nilikuwa naumwa uchungu. Wakawa wananisaidia tu mpaka nimejifungua, ndugu zangu wamekuja wamekuta nimeshajifungua tayari.
Okay.
Eh.
Okay.
Maana nilikuja tu mwenyewe.
Kuja tu mwenyewe.
Sina mtu yoyote, maana uchungu umenishika nikajibeba nikaja mimi kama mimi.
Ndugu wa kwanza umewakuta hapa hapa.
Ndugu wa kwanza nimewakuta hapa. Tena mimi nimehudumiwa na wadada kwa kweli, namshukuru Mungu amenihudumia vizuri bila hata shida yoyote.